Wanazuoni wamekubaliana kwamba i'tikafu ni katika sunna, ni katika mambo ambayo ni khiari kuyafanya, na sunna iko wazi, ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Sunna definition yake au maana yake ni kile ambacho ukifanya wapata thawabu na ukiwacha hupati dhambi. Kwa hiyo itikafu ipo katika mizani ya kisheria, katika mizani ya sunna au mandub, jambo la khiari. Lakini muakkada ni katika sunna ambazo zilizokokotezwa. Tutaona katika baadhi ya mazungumzo Aisha radhiallahu anha, mama waumini, mke wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akizungumza kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuacha ibada ya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi kila Ramadhani ambayo alifunga, na ikawa ni vizuri zaidi itikafu kutendwa au kuwepo katika au kufanya katika kumi la mwisho la Ramadhani. Na mafundisho mengine ambayo yanaonyesha kwamba itikafu ni thabiti, imethibiti kisheria, pia ni aya inayosema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, wala msikutane na wake zenu au waume zao wasikutane nao wanawake hali ya kuwa wametia nia ya kukaa itikafu katika misikiti. Tutakuja kuona baadhi ya masharti ya itikafu, tutalifafanua zaidi jambo hilo. Na hadithi nyingine ambayo nilisoma mwanzo, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ushru al-awakhir min Ramadhani hatta tawaffahu Allah. Ilikuwa desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kukaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani, kumi zima. Ikianza tu Ramadhani 21 anakaa itikafu mpaka inavyoandaa mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo alikuwa anasimulia Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikaa itikafu ya kumi la mwisho ndani ya Ramadhan mpaka alipofikwa na umauti. Maana yake ilikuwa desturi yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ajma'a almuslimuna ala mashru'iyyatihi annahu sunnatun la yajibu ala almar'i illa biwajhin ala nafsihi ka an yandhira. Na wanazuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba itikafu ni sunna na wala si wajibu, isipokuwa kwa mtu ambaye ataweka nadhiri kwamba mimi natia nadhiri siku fulani mwezi fulani nitakaa itikafu msikitini. Akishaweka nadhiri tu, hukumu inabadilika, si sunna tena, hukumu yake inakuwa inaingia katika milango ya wajibu, kwa sababu nadhiri yoyote ambayo inawekwa na mtu itaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Allah anasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, watu ambao ni wema na wacha Mungu ni wale ambao watekeleza nadhiri zao na wanaogopa siku ambayo itakuwa shari yake ni kubwa kwa yule ambaye hakutekeleza nadhiri aliyoiweka. Nadhiri yote utakayoiweka, iwe ni nadhiri ya kutoa sadaka, iwe nadhiri ya kufunga, iwe nadhiri ya kukaa msikitini, iwe nadhiri ya kadha wa kadha, nadhiri yote ile utakayoiweka, basi nadhiri hiyo ujue ni wajibu kuitekeleza hiyo nadhiri. Bwana, akipata mtoto wa kiume bwana, naweka nadhiri ya kutoa sadaka, nachinja mbuzi, hiyo ni deni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikifaulu naweka nadhiri hii, nikipata jambo fulani nafanya nadhiri hii, si nikipata kazi naweka nadhiri hii. Ujue hilo unaweka jambo la wajibu na lazima utekeleze, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama endapo utatekeleza nadhiri yako hiyo. Tuangalie baadhi ya shurut ama masharti ambayo yanapaswa mtu ayafahamu na ashikamane nayo kuelekea katika ibada hii tukufu ya itikafu ambayo ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa hasa ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza, awe muslim mumayyiza. Ni lazima anaokaa itikafu awe ni Muislamu, tena mumayyiz, mwenye akili zilizokuwa timamu. Hilo ni jambo la kwanza, Muislamu mwenye akili timamu. Huyu akikusudia kwa itikafu, basi itikafu yake itakubaliwa kwa sababu tayari ni Muislamu Na tayari ana akili timamu au ana maizi, ana upambanuzi katika majambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala shaweka wazi kusema waqadimna bima amilu min amalin faj'alnaha haba'an manthura. Allah ameweka wazi wale ambao wanatenda matendo mazuri lakini si Waislamu, si waumini, Allah atawaletea malipo yao sio kiyama, lakini hayatokuwa na faida kwao. Kisha atajalia kuwa ni vumbi na upeperuka, kwa maana hayana faida malipo yao hayo. Kwa hiyo tunaona kwamba wazi lazima mtu awe ni Muislamu na mumayyiz, aqilan, mwenye akili timamu.